Kwa majina anaitwa Mhandisi Wilfred Julius Lameck kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga. Na leo tulikuwa tuna zoezi la kutembelea miradi yetu na tumefika hapa eneo la Didia ambapo mkandarasi anaendelea na utekelezaji wa mradi. Mkandarasi huyu anajenga tenki la chuma ambalo lina ujazo wa mita za ujazo 100, na tunatarajia mpaka kufikia tarehe 15 mwezi wa 5 2023 ujenzi wa tenki hili utakuwa umekamilika na tayari line ya kuingiza maji kwenye tenki hili imekwisha kamilika na tumekwisha kusambaza bomba, tumeshatandaza bomba za usambazaji takriban kilomita 3 ambazo sasa tunaamini kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5 kama nilivyosema hapo awali, tayari wananchi wa Didia kwa maeneo ambayo tayari mtandao wetu umefika sasa wataweza kupata huduma ya maji safi na salama. Niendelee kushukuru pia serikali hii ya kwetu ya awamu ya sita kupitia rais wetu ambaye ameendelea kutenga fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, hali ambayo inapelekea sasa kwa kweli tunazidi kuwafikia wananchi wengi zaidi na kuwafikishia huduma ya maji safi na salama.